Na labda nianzie 14. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguu, sio mikono, na kufungiwa miguu utayari upatao tuupatao kwa ajili ya injili ya amani. Kwa hiyo utayari kwenye miguu, wepesi kwenye miguu ni silaha mojawapo inayokusaidia. Tunaipataje? Anasema silaha hii tunaipata kwa njia ya injili. Injili inapohubiriwa inakwenda kutengeneza wepesi katika miguu. Ukiwa huipati injili, miguu yako inapoteza utayari. Na mimi nakwambia hakuna jambo utalifanya likafanikiwa pasipo utayari. Nakwambia adui akitaka kukupata anashika miguu yako, manake anaondoa utayari wako. Ndiyo maana inawezekana ulikanyaga vya kukanyaga huko kwenye njia panda, ghafla tunakuona wewe unasinzia sinzia tu ibadani, hutaki kuja, sababu ya msingi huna, lakini nini? Utayari wako ulishakamatwa. Ndiyo maana wapi unapeleka mguu wako ni inajalisha sana, na lazima kabla hujatoa mguu wako kuombea mguu wako, kwa sababu mitego ni mingi huko barabarani. Wanatafuta nini? Wanatafuta utayari. Wakishika miguu yako wameshika utayari wako. Kama isingelikuwa sio utayari wa miguu yako, wewe leo usingefika hapa ibadani. Usingefika hapa ibadani. Lakini Mungu ameweka utayari kwenye miguu yako ambao ndio ulikuwa unakupa hamasa kwamba haiwezekani, mvua iko haiko, mimi lazima niingie nyumbani mwa Bwana. Lazima niingie nyumbani mwa Bwana. Kwa sababu gani? Kuna utayari. Kwa hiyo huu utayari ni kwa ajili moja, kukusaidia kutenda mapenzi ya Mungu. Kwa sababu unapokosa utayari huwezi kutenda mapenzi ya Mungu. Haiwezekani. Haiwezekani. Lakini utayari huu ni kukusaidia kupinga mapenzi ya shetani. Kama huna utayari huu kwenye miguu, huwezi kumpinga shetani. Haiwezekani. Ndio maana akishika miguu yako ameshika utayari. Huwezi kumpinga yeye, huwezi kuyatenda mapenzi ya Mungu. Umekosa utayari, unakaa kama lofa, unakaa kama mtu lilopigwa bumbuazi namna hii. Huna cha kufanya kwa sababu huna utayari. Umenyang'anywa utayari. Utayari ni silaha, ni nguvu kubwa. Hatuwezi kufanya chochote kwenye ndoa, kwenye maisha, mahali popote kama hatuna utayari. Na utayari kwa mujibu wa Biblia haujawekwa kwenye akili, umewekwa kwenye miguu. Ndio maana miguu ikikataa, wewe yani utapelekwa shule lakini utatoka utarudi nyumbani, hutasoma. Hutasoma. Kwa nini? Wamekuondolea utayari, sio kwenye akili, kwenye miguu. Unasikia kurudi nyumbani tu, hutaki shule. Wakikuondolea utayari, mimi nakwambia hili kanisa hata kama ulikuwa unalisifia zuri namna gani, wakishashika miguu yako, wakishaondoa utayari, utatoa kila aina ya visingizio kwamba kazi nyingi, sijui nini. Lakini walio rohoni wanajua kuna mahali ulipita wakashika utayari wako kwamba huyu asiende tena pale, tunamuondolea utayari. Sasa ukijua mambo haya, hivi viungo hatujapewa tu kwa sababu tumepewa. Utajua namna ya kuombea mikono yako na utajua namna ya kuombea miguu yako, ili Mungu akupe utayari. Saa inafika kwa ajili ya kufanya yaliyo mapenzi yake. Maana yanaweza yakawa mapenzi yake yameletwa mbele yako namna hii, lakini utayari umeondolewa. Unashangaa, kwani huyu mtu haoni? Kwani huyu mtu hajui? Lakini hana utayari, miguu imeshughulikiwa. Dada mmoja alikuwa anaota kwenye ndoto, dada yangu, nyoka amemgonga kwenye mguu. Sasa hivi vitu sio vya kupuuzia.
Nikajiuliza kwa nini kwenye mguu na sio mahali pengine popote. Ameamka asubuhi akakuta mguu umevimba. Maanake kwanza aliota amekanyaga kama kitu kama ilizi namna hii. Alafu baadaye akaona ameshambuliwa, mguu umevimba. Dada yetu wa pili. Lakini ni mashambulizi dhidi ya vitu ambavyo Mungu ameweka kwenye miguu. Kwenye miguu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja. Mguu umebeba nini? Utayari. Manake wepesi wa kufanya mambo. Ukiona kuna uzito, rudi kwa Bwana kwa ajili ya maombi. Rudi kwa Bwana kwa ajili ya maombi juu ya miguu yako. Na ndio maana sasa naomba unielewe vizuri. Sio kila matatizo ya miguu basi ni shetani kafanya kitu. Mengine ni ya kisayansi. Lakini kuna mengine sio ya kisayansi. Yaani ukiona miguu ina shida ni dalili. Ni dalili katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu vimefanyika vya kukudhibiti. Kwa sababu hutaweza kujitegemeza, hutaweza kupiga hatua, hutaweza kujibeba. Miguu inafanya nini? Jambo la pili lililoko kwenye miguu ni imani. Jambo la pili lililoko kwenye miguu ni imani. Hivi ni viungo, kuna moyo, kuna miguu. Kuna imani. Moyo una imani ya kupokea. Moyo una imani ya kupokea. Miguu ina imani ya kukupeleka mahali. Ndio maana anasema kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 105. Zaburi 119 mstari wa 105. Anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Imani huja kwa kusikia na kusikia nini? Neno la Kristo. Kwa hiyo neno linapokuja linaachilia imani katika miguu. Na ile imani ndiyo inayokuonyesha wapi pa kwenda. Ndiyo maana nikikwambia wewe kwamba kuna mganga mzuri mahali, lile neno linakupa imani katika miguu. Miguu inakuwa tayari kufanya nini? Inakupa imani ya kukupeleka mahali. Kwa hiyo anayeshika miguu yako anaweza kukupeleka mahali kokote. Anaweza kukupeleka mahali kokote. Ndiyo maana nataka nikutahadharishe sana. Miguu yako sio unaipeleka peleka mahali kokote. Sio unakanyagishwa kanyagishwa vitu vyovyote unavyokanyagishwa. Kuwa makini. Kwa sababu anayeshika miguu yako ni kama vile ameshika hatima yako. Utazidi kunielewa kidogo kidogo. Kwa sababu miguu imebeba imani ya kukutoa mahali na kwenda mahali pengine. Unapokosa imani na kanisa hili, miguu yako haitakuruhusu kuja hapa. Lakini kwa nini unakuja? Kwa sababu miguu yako imejenga, ina imani. Ndio maana imekutoa uliko mpaka ukaja hapa. Imani ya kukutoa mahali pamoja na kukupeleka mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Unasema mchungaji, mbona sikuelewi vizuri? Ngoja nikupe mfano. Muangalie yule kiwete aliyekuwa kwenye mlango wa Mzuri. Matendo ya Mitume sura ya 3. Biblia inasema walikuwa wanamleta mlemavu yule wa miguu, wanamleta, wanamweka kwenye mlango wa hekalu akiomba sadaka. Hakuna siku amewaza kuingia ndani ya hekalu, hakuna. Hakuna. Ilikuwa inashindikana nini? Kwa nini asiwaambie kwamba niingizeni hekaluni? Lakini miguu ilikuwa imepoteza imani ya kufanya nini? Ya kumuingiza hekaluni. Hana hiyo imani. Lakini siku ambayo alipokea deliverance, alipokea uponyaji wa miguu, Biblia inasema kitu cha kwanza, miguu ilipata imani ikamtoa mahali alipo ikamuingiza hekaluni.
Kwa nini asiende mahali pengine popote? Alikwenda hekaluni. Miguu ilipata imani, ikamtoa point A ikampeleka point B. Biblia inasema akawa anarukaruka, akawa anaimba, akawa anafurahi, anaingia, kila mtu anamshangaa. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na kifungo katika miguu. Alipofungwa miguu alikuwa hawezi kupata imani ya kuingia hekaluni. Alikuwa amepoteza imani ya kumtoa mlangoni tu pale kumuingiza ndani. Hiyo imani alikuwa hana. Anakaa mlangoni, anaomba hela, alafu anaondoka. Kuna watu wengi tu wanasema tunasikia mahubiri ni mazuri, kanisa ni zuri, lakini imani ya kutoka alipo mpaka kuja hapa hana. Kwa nini? Miguu. Lakini moyo uko vizuri, anasema jamani, nikisikiza mahubiri ni mazuri, sina nini na nini, lakini miguu, imani ya miguu ya kumtoa point moja kwenda nyingine. Adui akitaka usije hapa, anachishughulikia ni miguu yako. Utatengeneza sababu chungu mzima, chungu mzima. Sasa jambo la tatu, miguu imebeba uwezo wa kumiliki.